Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Uko sehemu sahihi sana kupitia hapa Dundee TV, Home of Entertainment. Stori zote za kiburudani unafanikiwa kuweza kuzinyaka hapa kila siku na kila wakati. Nasibu Abdul Junior inawezekana ndiye ambaye amefanya kusiwepo na ukaribu tena sasa hivi kati ya Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto, lakini pia mapenzi ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna. Kwa hiyo unaweza kuona kwa namna ambavyo Tanasha Donna ameweza kuplay part kubwa sana baada ya kuwa na mtu mzima Diamond Platnumz. Join na timu ya watu wengine kibao ambao wanafanikiwa kuweza kufikiwa na info hizi na story nyingine kibao ambao zipo kwenye trend Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Simple, click subscribe, then baada ya hapo zitakuwa zina kufikia kwa urahisi zaidi popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa kuweza kushare na rafiki yako ama mtu mwingine yote wa karibu, kwa pamoja tukaweza kufahamu what's going on, what's trending kwenye kodi za 255, bila kusahau nje ya kodi za 255. Kama kawa, mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever, and I'm good. Back to the point, Tanasha Donna ndo mtu ambaye kwa sasa hivi inawezekana anazungumziwa sasa sana, na hii ni baada ya mahusiano yake na Diamond Platnumz ambayo yameonekana kuweza kudumu, naweza kusema hivyo, na Simba mwenyewe amekiri wazi kabisa kwamba amekamatika this time, yani hana ujanja tena mbele ya penzi la Tanasha Donna ambaye amemzalia pia mtoto ambaye tunamfahamu Nasibu Abdul Junior, ambaye ni mtoto wa Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz. Na Nasibu Abdul Junior, na kuna asilimia kubwa na uwezekano mkubwa sana ndiye ambaye amefanya uhusiano ama mahusiano kati ya Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto sasa hivi yaweze kupungua ama yasiwepo kabisa, tofauti na kipindi cha nyuma. Na Tanasha ndo mtu ambaye ana mchango mkubwa sana kwenye hili, ama inawezekana ndo aliyefanikisha kwa ukubwa zaidi kuhusiana na hili la kuweza kumtuliza Simba, na baada ya kuzaliwa kwa Nasibu Abdul Junior ndo kabisa imeweza kuzima vitu vingine vyote ambavyo vilikuwa vinaendelea. Wakati ambao Diamond Platnumz alikuwa ame break up na Zari the Boss Lady, alirudisha ukaribu na Hamisa Mobetto na akawa karibu sana na Daylan, mtoto wa Hamisa Mobetto na Diamond Platnumz, na alikuwa akimposti hata kupitia kwenye peji zake za Instagram, na hii ni kwa sababu ya alikuwa akiwamisi nafikiri kina Tiffah pamoja na Nillan. Kwa hiyo alikuwa anatafuta faraja kwa Daylan wa Hamisa Mobetto, na alikuwa yuko karibu sana wakati ule ambako alikuwa ame break up na Zari the Boss Lady. Lakini baada ya kuwa na Tanasha Donna na baada ya kuzaliwa kwa mtoto mwingine na ambaye ni Nasibu Abdul Junior, na imezima kabisa yale mahusiano ama ule ukaribu wa Diamond, Hamisa Mobetto, lakini Tanasha Donna ambaye amekuwa na mchango mkubwa zaidi kwenye mahusiano haya ama kwa wakati huu. Na pia Nasibu Abdul Junior nafikiri amekuwa gumzo zaidi tofauti na Daylan wakati amezaliwa, kwa sababu ndo mtoto ukiacha Nasibu Abdul Junior, maana yake Daylan ndo alikuwa wa mwisho kabla ya Nasibu Abdul Junior. Kwa hiyo ndo mtoto wa Diamond Platnumz pia mwingine ambaye hakuwa anazungumziwa labda kuhusiana na sijui kafanana na nani ama ni mtoto wa nani na vitu kama hivyo ambavyo vimekuwa vikitokea ama vilitokea kwa Tiffah, lakini vilitokea kwa Nillan, discussions zilikuwa zinaendelea, lakini pia ilikuja kwa Nasibu Abdul Junior pia discussion ilikuwa kubwa, lakini kwa Daylan hicho kitu hakikuwepo kabisa ama hatukusikia kuhusiana na hizo issues za kuweza kufananishwa ama kuwepo na doubt na nini. Kwa hiyo Daylan na Na huyu mtoto wa sasa wa Diamond Platnumz, namzungumzia Nasibu Abdul Junior, ndo wa mwisho mwisho hawa, ama ndo watoto ambao wa hivi karibuni Diamond Platnumz ameweza kuwapata. Na Tanasha Donna pamoja na Hamisa Mobetto pia nafikiri kupitia kwa Nasibu Abdul Junior, hawa na wenyewe wanaweza wakaunganishwa ama wanaweza wakakutanishwa na nini na vitu kama hivyo vikafanyika. Na kama ambavyo unafahamu, Tanasha Donna nafikiri ni miongoni mwa watu ambao wako humble sana, lakini pia miongoni mwa sifa ambazo Tanasha Donna amezipata ni kutulia, ama amekuwa mtulivu sana, hachezi na social media, ama amekuwa sio mtu ambaye anajientertain sana na social media, alafu amekuwa ni mtu ambaye hajichanganyi sana na mashosti na nini, na hii inawezekana ndo imetengeneza huu uhusiano wake na Diamond Platnumz kuwa imara zaidi kwa wakati huu, tofauti na nyakati nyingine zote ambazo Diamond Platnumz aliwahi kuwepo kwenye mahusiano. Na Tanasha mwenyewe pia aliwahi kukiri na kusema kwamba kwanza yeye haogopi kuweza kuachwa na Diamond Platnumz, hilo ni jambo ambalo analifahamu, lakini yeye kuhusiana na wale ambao walishawahi kupita ama waliokuwepo na Diamond Platnumz, yeye pia hajali, kwa sababu ni watu ambao tayari walishakwisha kupita. Kwa hiyo ni watu ambao sasa hivi tena hawapo ama hawana nafasi, na anachokifanya ni kuweza kuitumia nafasi yake vyema ama kuweza kuikalia nafasi yake vizuri zaidi, ili kuweza kuhakikisha kwamba yes, Simba anatulia ama Simba anakuwepo around muda wote na Tanasha Donna, na mambo mengine mazuri ambayo yanaendelea kuweza kufanyika ama yanaendelea kuweza kutokea. Lakini kama ambavyo unafahamu, watoto ama mtoto anaweza kuunganisha familia moja na familia nyingine, unafahamu iko hivyo. Maana ni kwamba kuna baadhi ya watu ambao unafahamu wamelelewa pengine na baba wa kambo, lakini pia babake yupo na anaweza akawa connected ama akawa marafiki kabisa na yule baba wa kambo, lakini pia babake mzazi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo pia hata kwa Tanasha Donna pamoja na Hamisa Mobetto hili linawezekana ama hicho kinaweza kikatokea. Na kama ambavyo nimekuambia, Tanasha ni mtu ambaye anaonekana kwamba yuko humble sana, mpole fulani hivi, na namna ambavyo anaonekana sasa, Diamond Platnumz ndiye ambaye anamfahamu zaidi kwa uhalisia wa kile ambacho kinaonekana jendo chenyewe au vipi, lakini vya huku nje ambavyo tunaviona ndivyo ambavyo Tanasha Donna anaonekana hivyo. Na by the way, Hamisa Mobetto sasa hivi amekuwa kimya pia, ama hazungumziwi sana kupitia kwenye social media, ama hayupo sana kwenye trend sasa hivi. Inawezekana pia kwa sababu ya harakati zake nyingine ama vitu vyake vingine ambavyo anavifanya vimemkeep busy ama vimefanya asiwe karibu na social media na nini, vitu kama hivyo ambavyo tuna fahamu. Na ni miongoni mwa watu ambao waliwahi ku take over ama ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wakizungumziwa sana wakati fulani, lakini ona nyakati zinakwenda mbio pia, ama wakati unaenda haraka zaidi kuliko kile ambacho kilikuwepo kipindi kile. Kwa hiyo baadhi ya vitu ambavyo pia vimeendelea kuweza kufanyika na Diamond Platnumz sasa hivi vinaonekana kuwa vya kikubwa zaidi kwa namna ambavyo pia watu wanazungumzia kuhusiana na mtu mzima Diamond Platnumz, lakini utulivu ambao amekuwa nao kwa wakati huu, hajachanganya changanya mambo ama mambo yake yamekuwa na utulivu zaidi, na ameseto na mtoto kutokea 254, namzungumzia Tanasha Donna ambaye anaonekana amekubali ama mwali kama amepatikana hivi. Kwa hiyo kilichobaki sasa ni jamaa tu kuweza kujiongeza, alafu kumalizia taratibu nyingine ambazo zimebakia, inawezekana kumweka ndani mama ama kuweza kufunga harusi na vitu vingine vingi ambavyo vinasubiriwa kwa hamu sana kutoka kwa mtu mzima Diamond Platnumz, na tutegemee ama tuvitarajie kuweza kuviona hivyo siku za usoni. Komenti yako ni ipi ama una mtazamo upi kuhusiana na hili? Andika tu maoni yako, then mimi nitapitia kila ambacho utakuwa umeweza kuniandikia kwa ukaribu zaidi, ama kila ambacho utakuwa umeweza kukiandika. Lakini so far Gere ya Tanasha Donna ndo talk of the town, na tayari imeshafikisha watazamaji milioni 2 zaidi mpaka sasa hivi kupitia kwenye mtandao wa YouTube. Maana ni kwamba watu ambao wameshakwisha kuitazama hiyo video ya Gere Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz. Kama hujapata time, pitia huko kwenye mitandao utakutana na hiyo chupa moja kali sana, Ken unyama mwingi sana, lakini Liza pia aliweza kutengeneza beat moja kali sana ambayo ameweza kutulia, alafu Simba amepita vizuri, kikubwa zaidi ama classic song naweza nikasema hivyo, ambayo taendelea kuweza kuishuhudia kwa muda kidogo ikifanya vizuri kwenye industry ya muziki wa kizazi kipya. Kingine ambacho ungependa kushare na mimi private simple, unaweza kunicheki pia kupitia kwenye ukurasa wangu wa Twitter pamoja na Instagram pekee yake, natumia jina moja tu la Realboy Eva, ni R E A L B O Y E V A, Eva ya Kiswahili itakuwa ni mpango mzima. Muombe sana Mungu, alafu tafuta pesa kuliko kitu kingine chochote.